Unajua Chagamba, kwanza acha nifurahi, unajua. Unajua sisi tuna hali mbaya sana. Kabla tujafanya kitu chochote, kwanza tuanze juu.
Wapanguane kwanza.
Sijui unanielewa? Gamba juu kuna shida. Ndio maana Kadena akafika mbali zaidi akasemaje, Simba wakihitaji kufikia malengo yao basi sehemu nyingi sana wafanye mabadiliko. Kifanywe kisomo cha albadili. Hakuna mganga yote duniani anaweza kutibia albadili. Albadili ikienda imeenda. Ni albadili mkieka ndio hivyo hivyo. Kwa kataka kusoma albadili hii raundi ya pili, watu wakasema hey, jamani hey.
Ya 84 tu.
Jamani asema nini tuyataki. Watu wakaweka majembe chini, kosi nafasi ya nne, watu wakanafanya ukweli. Wanajua hatari albadili. Sasa hivi sio wanasema tajiri 1 2 3, wakati Chagamba wao ndo walikuwa wanamtetea tajiri. Inakuwaje wewe Chagamba hauna kauli kwa wafanyakazi wako? Mimi iko ndo peke yake ugomvi wangu mimi na Mo. Letea Manzoki kwenye uchaguzi. Kwani Manzoki walimleta kwenye upande upi?
Wa wanachama.
Sasa wao na Mo nani katuongopea salani? Chagamba. Na hata anavyosema Isa Masudi kama bosi, vile vitu ambavyo anavyovitoa anataka vihesabiwe ndio katika mtaji, si ndio? Chagamba, kwani kipindi cha nyuma Mo alikuwa atoi? Kwa nini asemi hela hii ilikuwa kwenye mtaji mpaka akasema hivyo? Ujue kuna kitu kinasababisha. Ile ya kukaa chini kuelewana. Chagamba, ile sawa sawa Abdalla kumwita Dula. Mimi nakwambia wale wamefanya vile. Mmewekwa jana mpaka saa 6 usiku. Wewe umeona wapi? Kikao cha dharura, wanachama hata ueleweki kaenda nani na nani. Hakuna hata mmoja pale juu pale alikuwa salama, na usiwaamini kiongozi wote wa Simba ukiwa naye ndani labda sebleni mona au kwenye klabu, yani ndani sehemu ambayo imejificha, akikwambia saa 7 mchana toka nje kahakikishe, usiamini saa yako. Yani sio waongo kidogo, waongo kinoma. Wewe ni waongo kinoma kwenye sajili mpaka kwenye uendeshaji. Gamba, viongozi wa Simba usiwaamini. Wakikwambia asubuhi toka nje kaliangalia jua lipo, si saa yako wala simu yako hiyo.
Lipo,
Kama ikikuonesha saa 4 nenda kahakikishe nje. Wao wenye uwezo mbona hawajatusajilia? Manzoki mwenye uwezo kaja kuwafanyia kampeni, mbona hawajatusajilia?
Kwa hiyo
Mpira Chagamba mchezo wa mabadiliko. Ushanielewa Chagamba? Inafika hatua unatakiwa upishe wenzako. Mimi nimemkubali sana yule shangazi. Shangazi yule kweli alistahili kwa kiongozi Simba.
Amesogea.
Na hata alivyosogea, sikiliza maneno yake aliongea. Anakwambia kipindi mimi nilichochaguliwa, si ndio? Hatukufanikisha yale malengo. Amba rudieni kula kama mtapata takula mbili nyinyi. Mtapata yenu hiyo hiyo moja mliojipigia wenyewe.
Yaani kama uchaguzi ukirudiwa.
Uchaguzi kurudiwa? Wewe Chagamba wewe. Alafu kula zile za haki. Mizani haku uone kama atapata takula mbili. Wao alitoka mbele, alituthibitishia sisi ataifanya Simba iwe bora Afrika. Simba sio bora Afrika.
Bora.
Utasemaje Mo atoi hela? Mimi nachomlaumu Mo kitu hiki, hana kauli.
Jambo hili lije
Mpira uongozi na watu 90 wewe.
Unataka watu wapangue.
Mpira unaongozwa na umezidi sana watu watano. Watu watano wamezidi sana.
Wapangue wote sasa.
Sasa mpira ongeza watu watatu tu unatosha.
Mabadili hamjafanya mabadiliko.
Yaani hata kibaki wale, hata wakibaki hao wanaungangania. Isoma albadili uone kama atangangania wale.
Kwamba
Unaona Yanga imetulia ile. Kaguse. Nenda kaguse Yanga pale. Kaguse. Nenda kaguse pale Yanga. Nenda kaguse uone. Tunakuvesha sanda nyeupe. Nenda kaguse pale.
Mapema.
Mapema kwa upe. Watu wamefunga siku tatu pale. Watu wamefunga siku hizi Watu wamefunga siku tatu.
tatu.
Watu wamemwomba Mungu pale. Yoyote ataleta ngenjembwe anaveshwa susu.
Mnacheza cheza na hela za watu.
Pale wewe unafikiria chama lingetulia bure lile? Wamemsajili nani?
Mfumo ukamilike sasa, watu walete wachezaji. Mfumo kwanza ukamilike.
Mfumo unakamilika vipi wakati watu mwenyewe mwekezaji sasa hivi wanamkana? Wewe sasa hivi utamshawishi nani kwenye swala la wanachama? Boti lishatoboka, tupo katikati ya bahari.
Watu mnatoa maji kwenye boti.
Uongozi wenyewe unapishana sehemu mbili sasa hivi, nani unaenda kumwandikisha mambo wanachama? Matokeo chochote utachokifanya kinakwenda. Sasa hivi ni kipindi ambacho kutengeneza Chagamba timu, sio kwenda kutengeneza vitu ambavyo kwetu sisi naweza kusema havina maana. Azizi Juma, andika ki. Andika ki.
Andika ki.
Mtu anaacha pale pale 60,000. Kwa nini mje kutuambia baada ya kukuonesheni vidole? Kwa nini mtuambie baada ya kukwambieni mjiuzuluni muondoke? Chagamba, ukiambiwa moja ongeza na we moja.
Ziwe mbili.
Ziwe mbili.
Na ukiwaambia ni usiku.
Na wanatakiwa wajue watu wanaongoza sasa hivi mpira wanaujua. Pochettino hayupo.
Tumesajili vizuri, unatusubiri nini? Champions League hatupo, pita huku. Tumpira tunaujua na tuna haraka. Hatuna subira. Subira hatuna. Unajua Chagamba, kwanza acha nifurahi unajua. Unajua sisi tuna hali mbaya sana. Na mimi nimekwambia Chagamba. Utayasikia mengi na utayaona mengi. Umeona, kuyasikia unayasikia na kuyaona unayaona. Maiki yako yenye shahidi. Bila shaka jana ilikuwepo katika zile maiki zilizokuwa nyingi pale. Chagamba, hali ishakuwa mbaya. Sasa watu wanaenda kujificha. Umeona, kutafuta usalama. Chagamba, watu usalama hawana, na mimi nimekwambia Chagamba, kabla tujafanya kitu chochote, kwanza tuanze juu. Sijui unanielewa? Anaongea dalali, anaongea Kaduguda, ushanielewa? Kaongea Che Malone Fondoh, hizi kaongea Kadena. Kwa hiyo hao wote wanatuhujumu. Chagamba kuna shida. Msikilize Kadena. Kadena anafika mpaka mbali, viongozi wanaingilia mpaka benchi la ufundi. Mechi ya goli 5 Manula analazimishwa kukaa golini.
Wakati huo Kadena anazungumza na Manula, anamwambia hauko tayari.
Sijui unanielewa? Unanielewa Chagamba? Chagamba juu kuna shida. Ndio maana Kadena akafika mbali zaidi akasemaje? Simba wakihitaji kufikia malengo yao, basi sehemu nyingi sana wafanye mabadiliko. Hajazungumzia kuhusu swala la wachezaji juu. Ushanisoma? Chagamba, unavyoona timu bora inaanza kwenye uongozi. Sijui unanielewa? Sisi Yanga tunawasifu, lakini kia Yanga engineer. Ndio maana sasa hivi unakuta shwari. Na hata kikao chao wanachokifanya leo utaona shwari, na wataongea vitu ambavyo unaona kabisa hii klabu wapi inapoelekea. Umeona, hata kama vitakuwa vya uongo, lakini zile speech peke yake zina matumaini kwa mashabiki wao. Sijui unanielewa?
Hata kama ni uongo.
Hata kama ni uongo. Lakini zile speech utaona kabisa zimestahili kuwekwa hiki kikao. Sio speech Chagamba zetu sisi za hapa kipindi cha kati, tofauti kabisa na ukubwa wetu. Sijui unanielewa? Utaona leo surprise utaiona, mimi naijua ila utaiona mzee wangu. Mimi nakwambia kitu kimoja Chagamba, tunatakiwa tuanze juu kabla tujafanya kitu chochote. Tukishaanza juu, kuna jambo moja tulifanye. Watu hawezi kunielewa, ila watanielewa mwisho. Tufanye kisomo cha albadili. Hakuna mganga yote anaweza kutibu albadili.
Kwa nini yani visomo vya nini?
Chagamba, hatutooneshana vidole. Hatutooneshana vidole. Sijui kiongozi kaihujumu timu, sijui mchezaji kaihujumu timu, sijui kocha kaihujumu timu, sijui mshabiki. Yaani kwa mtu yeyote iwekwe nia ambaye anataka kuihujumu timu, kitachomkuta shauri lake. Kifanywe kisomo cha albadili. Hakuna mganga yote duniani anaweza kutibia albadili. Albadili ikienda imeenda. Ni albadili mkieka ndio hivyo hivyo. Coast walishafanya 84 wakamkosa kipa wao. Waulize wote watu wa Coast, mechi na majimaji. Watu wawili walikuwa washachukua mzigo wa Coast. Ushasoma kipa na beki wake wakati, siwataki kuwataja majina. Hiyo kwa mtu aliyoshuhudia mechi ya 84 au kipa namba 1 84 wa Coast anamjua. Sasa hivi ipo mbele ya haki. Watu wakaulizwa, jamani vipi? Watu wakakataa, lakini yule beki wakati akasema, jamani mimi kweli mzigo nimechukua na ublaza wangu. Mimi nitafanya kazi. Ile riziki yangu. Mkiona mimi nimeihujumu timu sawa, kachukueni mzigo. Yule beki kapiga mzigo. Kipa kakaa kimya. Hakuchukua wiki mbili. Hakuna mganga anaweza kutibia albadili. Hii Coast ya sasa hivi unaona imeshika nafasi ya 4. Baada ya raundi ya kwanza kufanya vibaya, Coast akataka kusoma albadili. Hii raundi ya pili watu wakasema, "Hey, jamani,
Ya 84
jamani 84 hatuyataki." Watu wakaweka majembe chini, Coast nafasi ya 4, watu wakanafanya ukweli. Wanajua hatari albadili. Walumbane, wateteane kwenye ugali. Hatua mwisho wakipatana, kabla tujafanya kitu chochote, isomwe albadili. Afu uone pale kama kuna mtu atakimbilia cheo pale. Sasa hivi sio wanasema tajiri 1 2 3, wakati Chagamba wao ndo walikuwa wanamtetea tajiri. Mo alitoka mbele kwenye maiki ya Chagamba akasema nataka kuifanya Simba iwe timu bora Afrika. Hakufanya?
Alifanya. Alifanya.
Mo alikuwa anatuletea wachezaji takriban misimu 4. Mimi nachomlaumu Mo sehemu Inakuwaje wewe Chagamba hauna kauli kwa wafanyakazi wako?
moja.
Mimi iko ndo peke yake ugomvi wangu mimi na Mo. Mo alisema mwaka jana kuna watu wanaihujumu timu. Ndio hawa sasa hivi wanajitokeza hawa. Wanataka kujisafisha. Wanamchafua Mo wakati wao na makosa mengi. Walituletea Manzoki kwenye uchaguzi. Kwani Manzoki walimleta kwenye upande upi?
Wa wanachama.
Sasa wao na Mo nani katuongopea hadharani?
Kwa
So alimleta Manzoki awafanyie kampeni. Chagamba.
sasa Miraji, bosi hatoi pesa ndio kauli ambayo
Chagamba, ukisema bosi hatoi pesa sio kweli. Uturuki kawapeleka nani? Kuna mchezaji anadai mshahara, nani anayelipa ile mishahara? Chagamba, na hata anavyosema Isa Masudi kama bosi, vile vitu ambavyo anavyovitoa anataka vihesabiwe ndio katika mtaji, si ndio? Chagamba, kwani kipindi cha nyuma Mo alikuwa hatoi? Kwa nini asemi hela hii ilikuwepo kwenye mtaji mpaka akasema hivyo? Ujue kuna kitu kinasababisha.
yaani kwamba kutakuwa kuna kitu sio maelewano.
Kutakuwa kuna kitu. Ndio maana anasema hela hii hapa ihesabiwe kwenye mtaji. Kutakuwa kuna kitu Chagamba. Mbona nyuma miaka minne Mo katoa hela ngapi miaka minne? Mabadiliko yalikuwepo?
Ah, kuwepo.
Mbona kusema hela miaka minne ihesabiwe? Kwa nini aseme hela miaka hii miwili ihesabiwe? Maana yake kuna kitu. Na kwa nini msimu ulioisha alisema nitawataja watu ambao wanaihujumu Simba kama hawajajirekebisha?
Sasa kwa nini naye hakuwataja?
Ndio sababu kubwa yeye Mo, mimi ninachomlaumu ndo matatizo anaanza kutuletea yeye. Angewataja hawa wasingetoka mbele kwenye maiki kutetea ugali wao. Chagamba, sisi tuna shida pande zote mbili. Tuna shida kwa viongozi katika upande wa mwekezaji, tuna shida kwa uongozi katika upande wa wanachama. Sehemu zote mbili kuna shida. Hatuwezi kuwa na timu bora bila kuwa na uongozi bora. Chagamba, tutafanikisha kila kitu kimekaa salama, ikasoma Albadili. Ifanywe kisomo cha Albadili, afu uone kama kuna mtu ambaye anaweza kukimbilia cheo pale.
Kwani Miraji, kwa namna ulivyosikiza jana walivyozungumza na waandishi wa habari, unaiona dalili ya kukaa chini wakaelewana?
Dalili ya kukaa chini kuelewana. Chagamba, ile sawa sawa Abdalla Komitadula. Mimi nakwambia wale wamefanya vile. Mmewekwa jana mpaka saa 6 usiku. Wewe umeona wapi? Kikao cha dharura, wanachama hata ueleweki kaenda nani na nani. Wewe umeona wapi? Angalia na ile mada ambayo walikuwa wanaenda kuongea pale. Wale ambao walikuwa wanaongea pale kipindi wanaingia madarakani, Chagamba, kumbuka maneno yao walikuwa wanaongea nini? Si wale walikuwa wanamtetea mwekezaji wale. Si wale walithibitishia mzigo upo. Hao hawajathibitisha mzigo upo. Si wale walisema kabisa lazima mzigo utoke mfukoni kwa sababu uendeshaji wetu lazima kuwe kuna hela ziada, si ndio wale? Sasa inakuwaje leo hii wanamkana bosi? Inawezekana vipi leo hii wanataka kujifanya wao wasafi wakati wao walimleta Manzoki wafanyie promo na Manzoki hawakuweza kumsajili na kiasi cha kawaida tu. Afu leo hii wajifanya wao wasafi. Chagamba, hali ishakuwa mbaya, kila mtu anatetea ugali wake. Hakuna hata mmoja pale juu pale alikuwa salama, na usiwaamini kiongozi wote wa Simba ukiwa naye ndani labda sebleni mona au kwenye klabu, yani ndani sehemu ambayo imejificha, akikwambia saa 7 mchana toka nje kahakikishe, usiamini saa yako.
Utoke nje ukaangalie
Usiamini saa yako.
kwamba sasa hivi mmefika huko.
Yaani kwa viongozi sasa hivi wa Simba akikwambia baba sasa hivi usiku, kama saa yako inakwambia saa 7 usiku toka nje kaangalie kweli jua lipo.
Akwambia usiku jua alipo waongo.
Kinoma. Yaani sio waongo kidogo, waongo kinoma. Wewe ni waongo kinoma. Kwenye sajili mpaka kwenye uendeshaji. Leo hii kuna watu wanatumia hela nyingi, kiasi kingi sana wanatumia kuwalizisha wanachama kama Babla anarudi, kuwalizisha mashabiki kama anarudi, kuwalizisha wapenzi kama anarudi, kutuliza vuguvugu, kwa sababu watu wanaamini kabisa kama anarudi Babla hali itatulia. Kwa nini tunamkumbuka Babla? Kwa nini tunamkumbuka Nspopu? Kwa sababu gani? Walikuwa bora. Wewe kama utakiwi kaa pembeni, alafu sisi tuone mahitaji yako wewe, tukukumbuke kama tunavyomkumbuka Babla. Kwani Babla alikaa pembeni baada ya kuona yeye haendani na wale ambao wakuta, ushanisoma, akaona hii haiendi na kaa pembeni.
Akaona hii combination haiendi.
Hatumkumbuki marehemu Nspopu, hatumkumbuki.
Namkumbuka na tena sana,
Tunawakumbuka kwa sababu gani? Mengi walikuwa wanafanya mazuri. Sasa wewe ukiona unaambiwa Chagamba toka toka, kama sehemu unasema haina faida, wewe unatakiwa utoke, alafu sisi tujijutie baadaye kwenye msaada wako kama da Chagamba tulifanya makosa hapa kumfukuza, bora angekuwepo.
bora angekuwepo.
Kwa nini watu wanamlilia baba? Chagamba, hakuna issue yote ya Babla. Watu wanatumia pesa tu kuwatuliza watu.
Hakuna cha baba wani
Hakuna cha Babla wala nini. Chagamba, viongozi wa Simba usiwaamini. Wakikwambia asubuhi toka nje kaliangalia jua lipo, si yako wala simu yako hiyo.
lipo.
Kama ikikuonesha saa 4 nenda kahakikishe nje.
Unaweza kukuta saa 9 usiku.
Hapo watu wanakuambia ni asubuhi.
Afu watu kumbe hiyo ni asubuhi, afu watu wamekwambia asubuhi Gamba.
Kikubwa nenda nje.
Nenda nje kahakikishe.
Kweli?
Watu sasa hivi wanatumia hela nyingi sana kuwatuliza watu, kuwataja wale viongozi waliokuwa bora. Chagamba leo bodi ya wanachama, si ndio? Kwambia wao hawaelewi usajili wote utofanyika Simba. Ushasoma?
Wanaletewa wachezaji wengine hawana uwezo.
Wanaletewa wachezaji ambao hawana uwezo. Wao wenye uwezo mbona hawajatusajilia? Manzoki mwenye uwezo kaja kuwafanyia kampeni, mbona hawajatusajilia?
Kwa hiyo ngoja sasa. Hapa Miraji unamaanisha kwamba kama kweli wachezaji walioletwa hawakuwa ni bora, kwamba wao walitakiwa walete mchezaji ambaye, ndio maana wamesema kwamba wanatengeneza sera, mfumo wa namna ya kusajili.
Chagamba sasa hivi anatetea ugali, hali ishakuwa mbaya. Kama iliwezekana kumleta Manzoki kwenye kipindi cha uchaguzi, Chagamba na kusajiliwa. Chagamba wewe sasa hivi utakiamini nini? Mpira Chagamba mchezo wa mabadiliko. Ushanielewa Chagamba? Inafika hatua unatakiwa upishe wenzako. Mimi nimemkubali sana yule shangazi. Shangazi yule kweli alistahili kwa kiongozi Simba.
Amesogea.
Na hata alivyosogea, sikiliza maneno yake aliongea. Anakwambia kipindi mimi nilichochaguliwa, si ndio? Hatukufanikisha yale malengo ambayo tulioahidi watu. Sasa inakuwaje? Inabidi mimi nikae pembeni nimpishe kiongozi wangu achague watu wengine.
Tupishe mabadiliko.
Tupishe mabadiliko. Anakubali kama wakati wake yeye hakufanya vizuri, waje watu wengine. Maana yake anaamini sio yeye tu, kuna wengine wapo anaweza akafanya vizuri. Sasa Chagamba, inakuwaje wewe unasema eti sisi watu wanatuambia hatujiuzuru? Rudieni kula kama mtapata takula mbili nyinyi, mtapata yenu hiyo hiyo moja mliojipiga wenyewe.
Yaani kwamba uchaguzi ukirudiwa.
Uchaguzi kurudiwa? Wewe Chagamba wewe. Alafu kula zile za haki, mizani haku, uone kama atapata takula mbili. Watapata moja ambayo utajipigia wenyewe. Watu walivyowachoka, tumewachoka kweli, wala sio uongo mzee wangu.
Mmewachoka kweli.
Kweli tumewachoka kweli. Angalia sasa hivi wanavyopishana. Anaongea hiki Chagamba anaenda chimbo anatoa kipande chake anaposti. Anaongea hiki Chagamba anaenda chimbo anatoa kipande chake anaposti. Haya, huyu na huyu ni nani? Huyu kwa anamsifia Mo, huyu anamkanda Mo. Mo alitoka mbele, alituthibitishia sisi ataifanya Simba iwe bora Afrika. Simba sio bora Afrika.
Bora kwa siasa.
Utasemaje Mo atoi hela? Mimi nachomlaumu Mo kitu hiki, hana kauli. Hana kauli. Mimi Chagamba nishakwambia mpira uongozi na watu 90. Naona unakuta kama huyu mjumbe naye anaita press anaongea, anamwongelea tu mwenyekiti, atatoka mwingine anamwongelea mwenyekiti, sijui mtu akuteuliwa anaenda Wasafi anamwongelea mwenyekiti. Chagamba, mpira gani huo?
Miraji, sasa tuulizane hapa.
Angalia pale Yanga, nani anaweza kumwongelea injinia zaidi ya mwenyewe injinia? Arafati yule mwenyewe hana haki ya kumwongelea injinia. Si makamu yule? Hana haki ya kumwongelea injinia. Injinia anajiongelea mwenyewe, Arafati anajiongelea yeye kama yeye. Alikamwe anamuongelea, anajiongelea yeye kama yeye. Au ukimwona anamuongelea injinia, kapewa speech, kaongea hiki. Ndo kama kaongea mwenyewe injinia. Angalia sisi, Isa Masudi anaongea hivi, Kaduguda anaongea hivi, Dalali anaongea hivi, Try Again anaongea hivi, Mangungu anaongea hivi, Mo anaongea hivi.
Sasa Miraji, ili jambo hili lije kukaa sawa.
Mpira uongozi na watu 90 wewe.
Kwa unataka watu wapangue wote.
Mpira unaongozwa na umezidi sana watu watano. Watu watano wamezidi sana.
Kwa wapangue wote sasa.
Sasa mpira ongeza watu watatu tu unatosha. Watu watatu tu wanatosha kuongoza mpira. Mwenyekiti, makamu sio basi.
Makamu.
Shughuli imeisha hivyo vingi. Umeona Manchester United wale akina Ferguson wale washauri tu. Aidha tukufuateni au tusikufuateni. Wale hawana mamlaka yote wa kumtoa Ten Hag wale.
Mashauri.
Hawana. Hawa kina Paul Scholes hawana, wale ni ushauri tu.
Labda tu kutoa ushauri.
Naweza nikauchukua au naweza nisiuchukue. Kuna watu maalumu wanafanya maamuzi pale United.
Kwa Miraji.
Si unaelewa? Lakini sisi angalia sasa hivi, mtu akichezea Simba tu naye tayari kiongozi Simba ana mamlaka kuiongelea Simba vyovyote.
Ngoja kwanza Miraji. Kwa hiyo sasa hapa cha msingi kufanyika.
Gava gava gava.
Wewe timu msimu ujao sijui unaipeleka wapi? Msimu ujao.
Timu simu jao. Hey, Mimi nakwambia kama hajafanyika albadili, hakuna kitu chochote tutachokifanya.
Hajafanyika mabadiliko, hamjafanya mabadiliko.
Yaani hata kibaki wale, hata wakibaki hao wanaong'ang'ania. Isoma albadili uone kama atang'ang'ania wale.
Kwamba hata wakibakia hawa kitu kinyooshwe.
Isoma albadili uone kama atang'ang'ania. Hakuna mganga anayetibia albadili, mzee wangu Chagamba. Achana na iko chuma.
Sasa mbona mmeanza kufika mbali mpaka
Nenda Coast kaulize. Nenda Coast kaulize 84 walimpoteza nani? Nenda.
Miraji.
Wewe, unaona Yanga imetulia ile.
Miraji Mungu.
Kaguse. Nenda kaguse Yanga pale. Kaguse. Nenda kaguse pale Yanga. Nenda kaguse uone. Tunakuvesha sanda nyeupe. Nenda kaguse pale.
Mapema.
Mapema kwa upe. Unafanya masiala. Unaona chama limetulia tu lile.
Watu mambo
Watu wamefunga siku tatu pale. Watu wamefunga siku hizi.
tatu.
Watu wamefunga siku tatu. Watu wamemwomba Mungu pale. Yoyote ataleta ngejembe anaveshwa susu.
Mnacheza cheza na hela za watu.
Haya, ha. Pale wewe unafikiria chama lingetulia bure lile? He. Hatari.
Cheza cheza na hela za
Wewe unafikiria chini angetamba tu. Kaguse, kaguse zaidi ya umeme ule.
chali.
Zaidi ya umeme shoti ilikopo pale.
Sasa Miraji ngoja. Tukitoka kwenye hichi cha kusema ya kwamba wanatakiwa viongozi wao wachache, kwa sasa hivi kuwapunguza viongozi ambao wanatoka pande mbili tofauti itakuwa ni ngumu. Kipi kinatakiwa kifanyike Simba? Maana usajili unakuja huu hapa.
Simba kinacho
Na wameshasema usajili ukija nje na mfumo ambao wameutengeneza hawamtambui.
eti watu wanakwambia eti usajili ukija wakati kipindi cha usajili.
Yaani mchezaji yote atakayekuja atatoka nje ya ule mfumo ambao umetengenezwa, hawamtambui.
Wanamtambui sasa wao wamemsajili nani?
Kama wao
Wewe wamemsajili nani wao? Eh? Wao wamemsajili nani Gamba? Hebu mimi naye tuulizane, wao wamemsajili nani?
basi ndo mfumo ukamilike sasa, watu walete wachezaji.
Eh?
Mfumo kwanza ukamilike.
Mfumo unakamilika vipi wakati watu mwenyewe mwekezaji sasa hivi wanamkana? Wakati mara ya kwanza walikuwa wanamsifia. Na mwekezaji kipindi ambacho alichosema kuna watu ambao wanaihujumu hii timu. Mimi nakwambia Chagamba, haki lillahi, wengi aliwagusia katika ile mada wanaotoka katika upande wa wanachama.
Kwani wao ndo wanaosajili?
Nakwambiaje? Katika mfumo wa mabadiliko kukwamisha, wengi wanaotoka kwenye upande wa wanachama.
Kukwamisha mabadiliko. Ndio wanaokwamisha mabadiliko.
Amini, wengi wanakwamisha iko kitu. Kwa sababu wanajua watakuwa hawana kauli. Watakuwa hawana hawatakuwa hawana kauli.
Kauli.
Hela utaiona kwenye makaratasi tu. Inatoka kwa Chagamba inaenda kwa mara moja, imepita tu.
Namba
Namba namba zimepita tu. Hey, ndio kitu ambacho wanachokwamisha, wanachokiogopa. Sasa hivi wanaenda kukimbilia katika sehemu wanachama. Unakimbiliaje kwenye wanachama wakati hali haijatulia? Chagamba, jahazi likitulia, swala la wanachama tutapanga wenyewe foleni. Wewe sasa hivi utamshawishi nani kwenye swala la wanachama? Bahari, boti lishatoboka, tupo katikati ya bahari.
watu mnatoa maji kwenye boti.
Hey, uongozi wenyewe unapishana sehemu mbili sasa hivi, nani unaenda kumwandikisha mambo wanachama? Watu wanaenda kujificha kwa vitu ambavyo sasa hivi sio wakati wake. Huu sasa hivi wakati kutengeneza uongozi uliokuwa bora, kutengeneza timu iliyokuwa bora, ikapambana uwanjani, matokeo yanakuwa mazuri, chochote tutachokifanya kinakwenda.
Sio kunyoshiana vidole.
Chochote tutachokifanya kinakwenda.
Matokeo yakiwa mazuri.
Hii jezi si ya Fred Vunjabei ya msimu uliopita, timu ikipata matokeo unaenda kaipromote kaseme mpya hii. Watu wanakwambia ilifanana kama ya Vunjabei, lakini sio uzi mkali. Watu wananunua. Kumbe matokeo hayo.
Matokeo. Kwa kikubwa kwanza matokeo.
Matokeo, chochote utachokifanya kinakwenda. Sasa hivi ni kipindi ambacho kutengeneza Chagamba timu, sio kwenda kutengeneza vitu ambavyo kwetu sisi naweza kusema havina maana. Kutengeneza uongozi uliokuwa bora, kusajili wachezaji waliokuwa bora, kuleta benchi la ufundi lililokuwa bora. Hatuna sasa hivi kocha wa makipa, hatuna kocha wa viungo. Hauoni hivyo vitu Chagamba? Hauoni? Ndio vitu sasa hivi vya kutengeneza. Halafu peleka timu uwanjani, timu ikapambana ipate matokeo. Halafu utaona Chagamba. Hii jezi si ya misimu mitatu iliyopita. Kaseme hii jezi ndo tumetambulisha mpya, watu watakwambia hii imefanana kama ya Vunjabei, lakini sio. Watu watanunua hii.
Imefanana fanana.
Imefanana ila hii kali sana.
Uwanjani panaongea.
Uwanjani panaongea. Chagamba, kila kitu kinakwenda. We angalia Yanga. Msimu gani waliingiza kwenye sawa la wanachama? Yanga ameingiza wanachama msimu wa pili wanachukua kombe. Msimu wa kwanza wameita wanachama wao. Mmeiona timu yetu?
Ila
Ushasoma? Msimu ule ambao wanapeleka wanachama, Yanga anacheza fainali shirikisho. Watu wenyewe kila mechi ikicheza Yanga, nije kadi ya wanachama. Nije kadi ya Yanga, nije na uzi kabisa. Azizi nyuma andika ki. Andika ki.
Andika ki.
Mtu anaacha pale pale 60,000. Yaani zaidi ya 60,000 mtu anaacha kiingilio, jezi, kadi, afu na jezi andikiwe.
Kadi,
Na ipo na familia yake hapo. Andika ki. Sijui unaelewa? Kwa sababu gani? Wapo kwenye kilele cha furaha, kila kitu kinakwenda. Chagamba, hivi vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike Mona kwa sasa hivi ni kujenga ni timu tu basi. Tukiwa kwenye kilele cha furaha, chochote tutachokugusa kinakwenda. Lete grupu la WhatsApp litaenda, lete kibegi kitakwenda, lete kibegi namba 2 kitakwenda, lete grupu la WhatsApp channel namba 4 kitakwenda. Sasa hivi unatuzingua, ndio maana tuvikao wanafanya mpaka saa 9 usiku kutetea ugali wao.
Sasa hivi watu wanaumana, hamna mnachokisikiliza.
Eti wanataka kujifanya wao wapo safi. Kipindi chote mlikuwa wapi? Kipindi chote mlikuwa wapi? Wapi mlikuwa? Kama Mo alikuwa anazingua mlikuwa wapi? Wakutuongelea sisi ni nani? Wakutuambia sisi ya ndani ni nani? Kwa nini mje kutuambia baada ya kukuonesheni vidole? Kwa nini mtuambie baada ya kukwambieni mjiuzuluni muondoke? Chagamba, ukiambiwa moja ongeza na we moja, ziwe mbili.
Ziwe mbili. Na ukiwaambia ni usiku
Na wanatakiwa wajue watu wanaoongoza sasa hivi mpira wanaujua.
Wanaujua.
Tunaujua na tuna haraka kweli.
Na haraka.
Tunaujua tuna haraka kweli. Chelsea yao Pochettino hayupo. Tumesajili vizuri, unatusubiri nini? Champions League hatupo, pita huku. Tumpira tunaujua na tuna haraka. Hatuna subira. Subira hatuna.
Kama mpira wanaujua na wana haraka.
Lete mashine tupe matokeo. Kazingua dirisha dogo, pita huku, lete mashine nyingine.
Hela ipo.
Madrid wana Mbappe. Leo surprise Yanga.
Hayo tumalizie hapa.
Leo surprise inatoka Kongo. Surprise ya leo Yanga inatoka Kongo.
Ndio kodi imeishia hapa.
Hapo kodi imeishia hapo.
Alishawahi kucheza hapa hajawahi?
Tulia Gamba.
Alishawahi kucheza hajacheza?
Gamba, Gamba.
Ngoja kwanza. Alishawahi kucheza?
Nitamharibia mipango yake engineer, nimetaja kidogo tu.
Kwa mimi nifunge.
Funga Gamba, ila waambie Chagamba, waambie Chagamba. Watu waache kutuogopea sana.
Mimi kitu nilichokaili ni kwamba ukiambiwa kwamba ni usiku toka nje. Nenda kaangalie kwamba kweli ni usiku mara
Toka nje, usiamini saa yako.
Kashuhudie kwanza.
Kashuhudie kweli, usiku giza lipo ndo rudi ndani.
Kweli usiku giza lipo.
Viongozi sasa hivi Simba, usiwaamini. Usiwaamini, wakikwambia moja ongeza moja yako.
Ziwe mbili.
Ukiweka sifuri baba, hiyo ni sifuri kweli.
Mwisho wa siku unaweza kujikuta umebakiwa na moja ya kwako. Ila ukitegemea ni moja nyingine,
Akikwambia moja mwambie moja yako. Akichukua yako umebaki na yako.
msimu ujao
Lakini akikwambia moja na umeamini moja, Sasa anachukua yake, wewe unabaki na nini?
unabaki na sifuri. Sifuri.
Utanielewa Gamba.